Elsewhere, youth in Kwale County have been asked to embrace and join technical institutions that provide short-term training for various professions in the public and private sectors to deal with unemployment. Speaking during the graduation of 500 students from Marianist Technical Institute in Kwale, the Bishop of the Catholic Church Diocese of Malindi, Wilbard Lacho, said that the technical courses promote creativity for students.
Education. You can use your skills and develop them even more. When you are looking so beautiful in various designs of your hairstyles, remember those products were created by young people like yourself.
Na zaidi tunafurahia wenyeji, zile tunaziita jamii, vile ambavyo wameweza kupokea jambo hili la kuwapa vijana ujuzi. Na hii inatuambia kitu katika jamii, kulingana na wito wa Mheshimiwa Rais ambao unaendelea saa hii kwamba technical issues, mambo ya ujuzi ya kutumia mikono ndio kitu ambacho kitasongeza mbele nchi hii.
Technical is the way to go, kwa sababu kuna kama hapa Kwale kuna mahoteli, kuna magarage, electricians they are needed, plumbers they are needed. Hiyo ndio njia. Tuko na wanafunzi wengi hapa, hata watu wamesomea chuo kikuu, lakini wanarudi hapa kufanya skills.
And that's the latest at this hour. Thank you so much for watching KTN News Desk. My name is Purity Museo Nzuki. I'll see you again at 2 o'clock with Africa Speaks. Keep watching KTN News.